Hehe, watu wangu mkoaje? Story ya leo moto. I hope mko sawa. Hey, mazee. Huyu dem alikuwa Kenya, lakini sizi yake ako wapi? Hapa US. Ako na hazi, ana pepa zake clean, ana mtoi mmoja wawili, na wanaishi properly. Sis, walikuwa napendana sana na sis yake mwenye huku US. Sis yake akamwambia, wewe lazima nikuite ka visitor. Juu wewe haujabahatika na hizi ma green card. We kujanga ka visitor. So wacha nikuinvite. Alafu ukikama hapa, tutajua what next. Hiyo ilikuwa kitambo lakini si sana. Ni ile kitambo lakini si sana. Kupata ma license na masosho hapa bado ilikuwa ngori. Ilikuwa imeanza kuwa ngori. Na ilikuwa hizo state, alikuwa hizi state hizi za ma South Carolina, ma North Carolina, ma hizi ma Virginia, zenye yani kupata anything lazima uprove identity yako kuwa we ni mtu wa huku. Ilikuwa ngori. So anyway, msichana akamwambia, we ni aje? We kuja, tutajipanga. Tutajipanga. Tuma letter, beshte yake alikuwa na ka event, kamuinvite. Msichana aka prepare, kaenda embassy pap teke teke, akapewa hiyo visa. Alhamdulillah, you know, ali one time alipewa visa. Dakika watu wangu. Kupewa visa, katumiwa do tiko teke teke mpaka US. Alichukuliwa na akaanza maisha. Kidogo one month later msichana ameacclimatize, amejua jua tu vitu Amerika kidogo, amezungushwa, akajua tu duka twa huku na tu fast food twa huku ni tu gani, nini nini hapa pale. Ameambiwa, ni aje? Nina beshte yangu ana peana job chini ya waba. Msichana amekam, lakini akaamua ye harudi. Of course. Hivyo ndio venye inafaa. Akaamua acha ajipange. Mzee, ukipata chance ya kuja huku uko Kenya, jaribu. Ukitoka hapa, hata ukaa haukuwa ukae. Hii inaweza kuwa ni advice mbaya. Lakini kama una shida Kenya, na umepata chance ya kuja hapa, kaa utahave kurudi, rudi na mita zako kadhaa. Usikama hapa urudi empty hand. Tafuta mbinu. Huyu msichana yeye alikuja, lakini alikuja akasema atajaribu kucheza life yake hapa ndio akuwe karibu na sister yake. Kapata chini under the table job job, lakini within hata mwezi haikuisha, job ikaisha. Akapata ingine ikaisha. Kidogo anapata hii haipatikani, ingine inalipa. Anaenda kwingine, mara amenyanyaswa na mnaijo fulani mwenye amemwandika. Maana amepata cleaning business imekaa kidogo imeisha. Huyu dem akaanza kuboeka, anashindwa tena. Ai, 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 ai. Hapa itakuwaje? License kupata at that moment ngori. Ngori. Unless Seattle lazima ujuane na mtu bla bla bla. Tuseme walikuwa lazy kidogo kuenda huko, but hata ukienda Seattle useme unakaa kuishi huku siku hizi especially. Ukisema una drive gari huku, hauwezi tena pata license. Hauwezi nunua gari North Carolina ukiwa na license ya another state. So kaa alikuwa Virginia ama South Carolina, hakuna venye angeendea license Seattle alafu akuje anunue gari huku andahane. Ngori, unless maybe a drive ya mtasisi wake. Na sometimes ukipigwa ticket na uko NC na license ya state ingine, bado ni ngori, unaambiwa within 30 days ama 90 days make sure umechukua license ya huku. Juu ukisema unaishi huku ni ngori. Ni noma. So ina complications zake. Msichana akaona kunaanza kuwa ngumu. Mpaka hata alifikiria atafute mtu. Akaambiwa story ya kutafuta mtu. We ukipata mtu mmependana sawa, lakini usijaribu story ya mtu. Ai, akang'ang'ana tu na nini tu. Tujoba hapa pale, hapa pale, lakini hatuleti. Hatuleti. Msichana aliboeka. Kashindwa tadu nini? Haya.
Ilifika point huyu msichana mwenye ameolewa saa mwenye amehost sister yake akapata idea fulani, na si idea mpya at that time. Siku hizi hiyo idea itumiwagwi sana, but at that time, hizo miaka zetu za mastonage, watu wangu, hiyo idea ilikuwa moto, watu walikuwa naitumia. So akaamua, akaambia si zake, ni aje hii kitu inalete ngori, saa venye tutadu, nimeongea na Hazi na amesema ako sawa. We unaona job fulani ya agency fulani ya mzungu fulani inapeana job. Sasa ni hivi, wenda uapply job kwa hiyo agency na nitakupeleka. Hiyo time mnajaza hizo paper za application kwa paper, si kwa kompyuta ama nini. Hakukuwa hii mambo ya digital ati unaweka uso inakupiga picha bla bla bla. Hakuna hiyo. Unajaza form yako ya application, after that hata mambo ya taxes unajaza on paper. Ilikuwaga hivyo, hakukuwa ati kwa kompyuta ka siku hizi. Unachapa signature zako hapo, unaambiwa kuja interview kesho. Na wakaenda huko, akamwambia we tutaenda huko, wewe tutajaza application na wewe. Hiyo form nitakusaidia kujaza, nitaijaza na majina zangu, social yangu, ID yangu, address, kila kitu, na si unaishi na mimi. Na hata ukiangalia mtaasisi tunafanana. Anytime unaitishwa ID, chukua yangu. Wakikuitisha na siko mwambia, nilisahau home, unaweza kujia yangu next day uwapatie. Hawezi jua difference, tunafanana. Na anyway, hakuna time mtu uitishwa ID randomly. Venye waliitishwa time wakiapply job, hivyo that was it. Kaitishwa ID nini, wakajaza mafomu. Ka huyu dem ni na Nyambura Wairimu wa Kamau, yakajaza kama sister yake same, akajiita Wairimu wa Kamau bla bla. So sure same. Basically ni kaa tu stolen identity, lakini hii ni shared identity. Roho safi. Siza alikuwa anataka siza yake aache kuumia. Na akamwambia hata gari saa zingine drive, si unajua kudrive, license yangu uko nayo, drive poa, usisimamishwe. Kisimamishwa nitapewa tiko juu si we utaenda kotini, ni mimi nitaavu kwenda kotini. So msichana alikuwa careful, but anyway hata hakuwa na driviwa, alikuwa na dropiwa. Anyway, eventually akachapa application akapata job. Nini, hata TB test alienda tu na hizo documents za kila kitu, documents za huyo sister yake. Haya, kukaka, life ikaanza kuflow, cheki inakuja na sizi yake, lakini sizi yake amefungua akaunti ingine na jina yake, akamwambia wewe cheki yako rusha kwa hii account nimekufungulia under my name, ukieka wanajua ni wewe, si uko na ID, unaenda na ID yangu ama unaenda una deposit kwa ATM, kwani iko nini? Hii kitu by the way watu wengi walikuwa na idu back then. Social moja inatumiwa na watu kaa watano, ilikuwaga hivyo. But saa time ya taxes, watu watano wakitumia, mna make sure hizi job zingine hazina mambo ya taxes, ni hizi za hizi job mnalipwa tu, ndio utaitishwa ID lakini mnalipwa cash ama mnalipwa as a contractor. Hakuna ati sijui lazima utumiwe ma W2 na ujaze hizo maform. Unge hiyo time kuescape hizi vitu, vichorochoro zilikuwa ni nyingi, but venye digital imeingia, ngori watu wangu, ngori. Na siku hizi pia wamekuwa strict. So watu wangu, msichana alipata job kwa hiyo agency ya kusit kashosho fulani, na life ikaendelea. Do you know 2 years zilienda wakidu hivi. Dem hakuwa imove, lakini eventually dem aliona hii ni riski, akaanza kustack do yake home na kusave save. Alikuwa anaona hapa hii kitu ni riski kidogo, ilikuwa inamshtua shtua. So home anatumia madhake do, anamwekea, alikuwa na post office account venye nimeambiwa, anarushiwa kwa post office na anarushi madhake ndiye alikuwa na ana receive do, acha tuseme hivyo. Na of course ni watu ni si famili zote ukulana ovyo ovyo. Madhe yake alikuwa mtu mpoa.
So, hey, siku moja we watu wangu, amefika job. Kufika job amekuta makarao. Ashindwa ni aje hapa kuna makarao. Kaingia, kuingia akakuta, akaambiwa, shosho alidai. Shosho alidai. Alidai when? Anasema alidai after ulitoka, wanasema walikaa 2-3 hours, shosho akaenda. Na alienda in a way that ni kama ama CNA wengine walikuwa wamelala juu ilikuwa ni night shift. So hii ikaanza kuwa ni kesi. Ndio saa family inadai investigation. Shosho alidai aje? Anadai aje na alipatikana nikaa alidai kitambo hours ago. Noma, noma. Msichana wacha ashtuke. Wacha msichana ashtuke. Anaanza kuulizwa maswali. Ulitoka saa ngapi? Ulimpe dawa zake? Ulimpe, kuna dawa zinaitwa narcotics. Ulimpe dawa zote? Juu hizi private duties unapeana hizi dawa zote, unapewa duty ni yako ya kupeana dawa. Ndio saa ingine unaweza kuwa certified, but saa zingine hauko certified juu shosho pia anajielewa, anajua ni dawa gani. So haezi sema, haezi kunywa dawa na si zake. But makarao alikuwa na investigate. Family members wameboeka mbaya. Let me see your ID. Msichana akasema, oh, sina ID hapa, ni actually nimesahau ID home. Juu ID iko na mtasisi wake. Akamwambia lakini nina photocopy. Ndio hii. Akarao akaenda akarana, oh, hiyo Nyambura Wanjiru, oya. Akasema yes. Msichana anatetemeka. Hakuwa idhania hii siku itafika karao atamuitisha ID. Hey, noma. Noma. Noma watu wangu. Haya. Hii kitu ikaanza kuescalate. Karao kuinvestigate madawa, wana notice dawa hizi controls ni kaa zimepungua sana, ni kaa kuna mtu alinyakua madawa. Hazikuwa enough. Either zimenyakuliwa ama huyu shosho amekuwa akikunywa dawa too much, ndio maana anaweza kuwa amedie. Bla la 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 investigation. Msichana tena amekuta makarao huko. Kidogo another time amekuja huko, ameambiwa ni aje, amegongewa mlango, kuona ni makarao, ameambiwa ni aje, bu jaza hii statement hapa, venye unakumbuka siku hiyo venye ulitoka bla bla bla. Hey! Akauliza, na uli make sure ukitoka kila kitu ilikuwa sawa, madawa zilikuwa sawa, nini nini nini. Huyu blunder haikuangukia huyu dem vile, blunder iliangukia mwenye hiyo shift, mwenye alikuja after huyu dem. Lakini huyu dem anabaki akiulizwa ulizwa maswali. Shosho anyway aliend up amesemekana hakukufa juu ya madawa after hizo mautopsy. Noma. Wakaona hakufa juu ya madawa. Ikakam ni story na sijui ma insurance na nini na nini. Karao aliendelea kuonekana. Siku moja akaonekana kwa mlango. Kuonekana kwa mlango, karao amekuja amesema, hapa nimekaa mkuuliza maswali mo, na pia nimekaa mkuuliza, is it possible unaweza kuja kotini as a witness? Juu kuna kesi ina build up juu ya huyu shosho. Hii family inazusha kuwa huyu shosho hakufaa kukufa venye alikufa. Na unajua ni wadosi. Wanadai kutafuta ni nani ako at fault. Huyu shosho hakufaa kukufa haraka hivyo mapema. Alikuwa healthy, alikuwa anajielewa, lakini alikufa suddenly. Huyu msichana ameendelea kushtuka.
Ameendelea kushtuka. Lakini karao amekaa wapi? Home. He, msichana aliona hapa ni kubaya. Ameambia sizi yake venye kunaenda. Sizi yake pia ameanza kushtuka. Amekuwa akiona venye kunaenda. Hey, ilibidi hii kitu ilianza kuendelea, makarao ati kotini waende. Hey, huyu msichana ilibidi na sistake ameambia msichana ni aje, panda ndege, next flight panda. Juu hapa ninaona ni kama tutaenda tumeconfess kitu na hatuwezi danganyana sana, uongo yetu itafika mwisho. Na mimi mwenye nimekupea hizi vitu naweza enda jela, so itabidi uruke home, then nitajua venye nitajipanga. Msichana next flight chui mpaka Kenya. Alimunchoka. He, karao amekuja amekosa msichana. Karao amekuja amekosa msichana. Karao ana investigate msichana alienda pia jarudi, ajarudi alienda, huwa ni sister yangu lakini huwa anaishi hapa na rent, lakini alienda na akaenda. Alienda wapi hatujui. Ha! My friends, makarao alijaribu kutafuta huyu msichana wakamkosa, ndio baadaye waka notice, wakakuja tena wakasema, unajua huyu msichana alifly out, do you know about that? Dem akasema hakuwa anajua. Karao akamuitisha ID. Kuitisha karao ID. Ana ala, kwani jina zenyu ni identical? Akamwambia haya, hapana, we ukiangalia mi huyu ni sister yangu. Ndio tuna share jina ya last name, lakini hii jina ingine mi si atu share anything identical. Karao akaangalia hivi. Karao alichanganyikiwa na hizi majina. Yeye alikuwa anaangalia na memory, hakuwa anaangalia juu msichana ameponyoka. Maybe details za huyu msichana ziko mahali, zimeandikwa mahali, lakini aliangalia hivi anaona ai wanafanana. Karao akaangalia, akaona Akaona maybe ni masis. Ndio sasa investigation ikaanza kuwa tena. Alienda, ulijua alienda. Alienda kwa nini? Alikuwa ligo. Hey. Baadaye kidogo karao amerudi. Muliza msichana. Ndio amediscover later. Msichana ni aje? Do you know huyu msichana alikuwa anatumia identity yako? Sistako. Are you aware of that? Msichana akasema zi. Akajifanya ameshtuka sana. Akajifanya ameshtuka mbaya. Do you know? Msichana ilibidi ameinvestigatiwa. Anaenda polisi, akaenda akaandika statement, sistake alikaa lini, nini, alienda aje akapata pepa zake akaanza kutumia. Sistake akamwambia, huyu lazima aliingia kwa room yangu, akachukua pepa zangu, akachukua ID juu si wa very close to each other, akapata nazo job. Mi sijui, akachukua social, I don't know. I don't know. Hey, lakini hawa alikuwa ameshtuka. Kilikuwa kinaenda kunuka. Well, makarao alijaribu kuinvestigate. Kesi ikaanza kuenda stale. Kesi ya shosho akazikwa. Family ikatupa mikono. Wakaachana na hiyo story. Story ika die off. Na hivyo tu ndio huyu dem aliponyoka. Hakuwa ishikwa ati umepeana identity, alisema imeibiwa. Na alisema sistake alikuwa amekaa kutembea, lakini akakaa kidogo, akasema amepata vitu zake za job na nini, na akapata job na hawakuwa akijua what's going on. Story ikaenda ikaenda ikaenda. But hizo time ni kama Karao hakuwa anafuatilia sana stori za immigration. Karao nikaa kidogo akai shove off. Na hizi ni stori za immigration. Na kesi on this other side nikaa imeachiliwa. Na hivyo ndio iliisha watu wangu. Hivyo ndio nimepewa story. Ni story tricky sana. But msichana alirudi home, alikuwa ametengeneza mamita zake, lakini karibu karibu aingize sister yake jela. Juu angejua sister yake na yeye wamepanga hii mipango, sisi angeingia jela. Na ni vizuri dem aliamua kurudi home. Kuna situation umesaidia mtu na si sister yako, alafu akatae hata kurudi home, ashikwe aseme ni we mlipanga, we utaingia jela. Watu wangu, hii America at this era, usipatie mtu yoyote identity yako afanye nayo kitu. Hata historia ya kutumia gari ya mtu mwingine registered na mtu mwingine anaendesha gari yako yenye ni yake lakini registered under your name, ndio yeye aendeshe as yeye juu hana hizo vitu. Hey, watu wangu, anaweza enda agonge mtu na ahepe, gari itatresiwa back to you. Unaweza ambiwa wewe ndio umeua huyo mtu umegonga. Hivyo tu unaweza jikuta kwa manoma. Hey, isipokuwa hawa karao hawakuwa sharp, ama maybe hiyo time kaa hii manze, karao wako connected na immigration all corners bana. Wakikumess, wakikupata hivi unajimess all over, unakuwa arrested by the way. Kwanza wako investigate pole pole. Kitambo tulikuwa tuna get away with so much kitambo. Watu wangu, do you know, nikiwa only about 2 years in America, tulikuwa tuna race, tunacheza game za kurace na magari huku, na wengine wanashikwa na wanapewa tu tiko. Unapata mtu ameenda club Mkenya, yeye ni visitors visa back then, anashikwa na DUI, Monday ameachiliwa. Hey, siku hizi sahau, utajikuta kwa ngori, kwa ngori mtu wangu. Kuwa careful, dunia imechange watu wangu, msijiingize kwa noma kaa hizi. Huyo dem aliponyoka kidogo hiyo, if it's in the world today, huyo dem hata kaa angekuwa citizen angenyang'anywa hiyo kitu, angejulikana sister yake anatumia vitu zake deliberately. Ingewaingiza noma. Well, uzuri sis alienda Kenya akasema sis ndiye aliiba identity yake bila yeye kujua. Na karao akameza. But I think ingefuatiliwa more kama hiyo family ingezidi kuzusha mambo ya investigation. Ni venye kinda family li give up, story kadai. Watu wangu, Mr. Sam the Creative, leteni hizo story, niandikieni email, leteni hizo story. Nitazichapa. Kazi na kaa legit, nitazichapa. And watu wangu, Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.